Baada ya kuachia African Giant mwaka 2019, ilikuwa ni albamu yake ya nne. Mwaka 2020 akaachia Twice as Tall ikafanya vizuri. Mwaka huu 2022, kama ulikuwa unahisi pengine Burna Boy atapumzika, basi hali haiko hivyo. Ameachia rasmi albamu yake, hii itakuwa albamu yake ya sita tangu aanze mziki. Hii itakuwa ni albamu yake ya sita, inaitwa LOVE,DAMINI. Bonge moja la album, ina ngoma 19. Pengine kuna baadhi ya watu walihisi Burna Boy mwaka huu anaweza akapumzika alafu akasubiria mwaka ujao, I mean mwakani 2023 au 2024 ndo achie album. Basi hali haiko hivyo. Mwamba anatoa album back to back. Ameachia album yake ya sita tangu aanze kufanya mziki, inaitwa LOVE,DAMINI. Usiku huu ina ngoma 19 alafu zote za moto. Nimesikiliza ngoma karibia zote. Kuna ngoma kama Glory ndo track nambari 1. Hii amewashirikisha Ladysmith Black Mambazo. Hili ni kundi la muziki kutokea huko nchini Afrika ya Kusini. Track nambari 2 inaitwa Science. Track nambari 3 inaitwa Clock. Track nambari 4 ishatoka tayari, inaitwa Kilomita. Nadhani ulishaisikiliza tayari. Kilomita. Track nambari 5 inaitwa Jagele. Track nambari 6 inaitwa Whisk. Track nambari 7 inaitwa Last Last. Hii video yake alishutia kwenye nyumba yake. Bonge moja la ngoma, audio yake tayari imekwisha toka. Nambari 8 inaitwa Different Size, amemshirikisha Victon. Nambari 9 inaitwa It's Plenty. Nambari 10 inaitwa Dirty Secrets. Nambari 11 inaitwa Tonian Singh. Hii jamani naona ametupeleka India kidogo. Nambari 12 inaitwa Solid. Nambari 13 inaitwa For My End. Hii ameachia na video yake kabisa. Kwa hiyo ameachia video track nambari 13. Hii yupo na Ed Sheeran all the way kutoka nchini Uingereza. Alafu kuna Roller Coaster. Kuna ngoma kama Vanilla track nambari 15. Track nambari 16 inaitwa Common Person. Bonge moja la ngoma, ndo ngoma yangu pendwa kwenye hiyo album. Ukiangalia zile ambazo zilikuwa zijatoka, Common Person nimeipenda sana. Kuna ngoma kama Wild Dreams, hii yuko na Khalid. Track nambari 18 inaitwa How Bad Could It Be, yuko mwenyewe. Alafu nambari 19 inaitwa LOVE,DAMINI, yuko na Ladysmith Black Mambazo all the way kutokea huko nchini Afrika ya Kusini. Hii ngoma mpaka katikati Mwamba alikuwa anaimba bila beat, nadhani kama utambulisho tu wa hiyo album. So album jamani imetoka rasmi, inaitwa LOVE,DAMINI kutoka kwake Burna Boy. Maoni yako ni yapi kama umeshasikiliza tayari? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu na comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.